Nataka nikueleze ndugu dada, siri ya maombi leo. Yanatupa ujasiri ya kuongea na Mungu kama ndugu wa karibu. Maombi yanashusha Mungu toka mbinguni ili aje akukaribie, akusikilize. Ukiona Mkristo ameyashinda maombi, jibu lake ni karibu, ametengwa na Mungu. Ukiona Mkristo ameyashinda maombi, jibu lake ni karibu, ametengwa na Mungu. Wakati wewe unapomuomba Mungu, jua kama waongea na nani. Najua pia kama unamuomba nini, yeye ni tayari kwa kujibu swali zako zote. Maombi yana nguvu ya kuipasua anga na kupanda juu hata mbele yake Mungu. Anasikiliza hitaji lako lote. Maombi yana nguvu ya kuipasua anga na kupanda juu hata mbele zake Mungu. Anasikiliza hitaji lako lote. Maombi tunayozoea kwetu sisi ni maombi juu ya chakula, lakini maombi hayo hayawezi kuyafukuza mapepo. Kweli ni hakika. Pepo iliyokushinda Yesu alisema inatoka kwa kuomba hata na kukesha. Pepo iliyokushinda Yesu alisema inatoka kwa kuomba hata na kukesha.
Kumuomba Mungu kama wa zamani, muombe kama Mungu wa wakati wako leo. Maombi tunayoomba sisi yana msingi juu ya neno tulilolipokea. Ukiishi neno utaiona raha. Maombi tunayoomba sisi yana msingi juu ya neno tulilolipokea. Ukiishi neno utaiona raha. Maombi tunayoomba sisi yana msingi juu ya neno tulilolipokea. Ukiishi neno utaiona raha. Maombi tunayoomba sisi yana msingi juu ya neno tulilolipokea. Ukiishi neno utaiona raha. Usikate tamaa, tamaa, tamaa kwa maombi yako. Sikio lake Bwana Yesu Mwokozi lasikia ombi. Usikate tamaa, tamaa, tamaa kwa maombi yako. Sikio lake Bwana Yesu Mwokozi lasikia ombi. Bwana, Bwana, nawe yakusikia utiapo mahitaji yako, uwe na imani.
Si mbali Bwana, Bwana,
Si mbali nawe yakusikia utiapo mahitaji yako, uwe na imani.
Tukumbuke
Eliya, Eliya aliomba,
Bwana kashusha moto. Bwana Yesu ni
yule jana na leo, milele na
Uwe na imani.
Uwe na
Bwana, Bwana si mbali nawe, akusikia utiapo mahitaji yako, uwe na imani.
Uwe
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, na pasipo imani kweli vigumu kumpendeza Mungu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, na pasipo imani kweli vigumu kumpendeza Mungu. Bwana, Bwana si mbali nawe, akusikia utiapo mahitaji yako,
Uwe na imani.
Oh Bwana, Bwana si mbali nawe, akusikia utiapo mahitaji yako, uwe na imani.
Uwe
Bwana, Bwana si mbali nawe, akusikia utiapo mahitaji yako, uwe na imani.
Uwe
Oh Bwana, Bwana si mbali nawe, akusikia utiapo mahitaji yako, uwe na imani.
Uwe
Nilikuwa mbali ya ahadi za Mungu, nilikuwa nikilinganishwa na imbwa, makao yangu yalikuwa kwenye jangwa, mbali ya wokovu, mbali ya Muumba. Nilikuwa mbali ya ahadi za Mungu, nilikuwa nikilinganishwa na imbwa, makao yangu yalikuwa kwenye jangwa, mbali ya wokovu, mbali ya Mungu. Hebu niache Mwokozi wangu,
Mimi ni Ndiyo kazi yangu
alinitendea mema yaliyofurahisha moyo wangu. Niache mimi nimsifu, hiyo ndiyo kazi yangu.
Mwokozi
Alinitendea mema yaliyofurahisha moyo wangu. Alitenda mema yasiyoniweza, Vitendo vya wanadamu duniani, ndiye wa kwanza na tena
pia wa mwisho.
Anatambulishwa na matendo yake, alitenda mema yasiyolinganishwa ya vitendo vya wanadamu duniani, ndiye wa kwanza na tena ndiye wa mwisho. Anatambulishwa na matendo Muniache Mwokozi wangu,
yake. Mimi Hiyo ndiyo kazi yangu.
Kweli alitenda
Alitendea
yaliyofurahisha, kweli muniache
moyo Mimi ni
Mwokozi wangu,
Hiyo ndiyo kazi yangu.
Kweli alitenda
Alitendea
yaliyofurahisha
furahisha moyo wangu.
Katika bonde la maombolezo nimo, alinitosha mimi huyo mtu mwema, akanishika sasa mikononi mwake na kuniweka kwenye njia ya mbinguni. Katika bonde la maombolezo nimo, alinitosha mimi huyo mtu mwema, akanishika sasa mikononi mwake na kuniweka kwenye njia ya mbinguni. Muniache mimi ni musifu, hiyo ndiyo kazi yangu. Alinitendea mema yaliyofurahisha moyo, kweli muniache Mwokozi wangu, Kweli alitenda yaliyofurahisha moyo wangu.
Ndiyo kazi yangu.
Acha nimusifu Bwana Mungu wangu, sitasahau aliyonitendea. Alinitosha hatarini mimi. Acha nimusifu kwa sauti kubwa. Acha nimusifu Bwana Mungu wangu, sitasahau aliyonitendea. Alinitosha hatarini mimi. Acha nimusifu kwa sauti. Acha,
Kwani anastahili.
acha,
Acha nitangaze rehema yake kubwa.
acha, acha nimusifu Bwana Mungu wangu, sitasahau aliyonitendea. Acha,
Kwani anastahili.
acha,
Acha nitangaze rehema yake kubwa.
acha, acha nimusifu Bwana Mungu wangu, sitasahau aliyonitendea. Alinipenda mimi bila kujali na matendo maovu niliyotenda. Kwa neema yake akaniokoa bila malipo. Acheni musifu. Alinipenda mimi bila kujali na matendo maovu niliyotenda. Kwa neema yake akaniokoa bila malipo. Acheni musifu. Acha,
Acha nimwimbie kwani anastahili.
acha,
Acha nitangaze rehema yake kubwa.
acha, acha nimusifu Bwana Mungu wangu, sitasahau aliyonitendea. Acha,
Kwani anastahili.
acha,
Acha nitangaze rehema yake kubwa.
acha, acha nimusifu Bwana Mungu wangu, sitasahau aliyonitendea.
Na deni mkubwa ya kupenda Mungu na pia wandugu, kama vile alivyosema Paulo, tusiwe na deni pasipo upendo. Ila nimebaki na deni mkubwa ya kupenda Mungu na pia wandugu, kama vile alivyosema Paulo, tusiwe na deni pasipo. Acha,
Kwani anastahili.
acha,
Nitangaze neema yake kubwa.
acha, acha nimusifu Bwana Mungu wangu, sitasahau aliyonitendea. Acha,
Kwani anastahili.
acha,
Nitangaze neema yake kubwa.
acha, acha nimusifu Bwana Mungu wangu, sitasahau aliyonitendea. Acha,
Acha nimwimbie kwani anastahili.
acha,
Acha nitangaze neema yake kubwa.
acha, acha nimusifu Bwana
Acha nimsifu Bwana Mungu wangu Yesu, sitasahau aliyonitendea.
aliyonitendea. Acha,
Acha nimwimbie kwani anastahili.
acha,
Acha nitangaze neema yake kubwa.
acha, acha nimusifu Bwana
Acha nimsifu Bwana Mungu wangu Yesu,
sitasahau aliyonitendea. Mfite amahoro atavuye mu by'isi, mfite amahoro atava mu mafaranga, umunezero wanjye ntuva mu by'isi, umunezero wanjye uva i Gologota. Mfite amahoro atavuye mu by'isi, mfite amahoro atava mu mafaranga, umunezero wanjye ntuva mu by'isi, umunezero wanjye uva i Gologota. Iyo Yesu atapfira wumva mfite ibizinga, mbese umwambaro wera njye nari kukura he? Ashimwe Umwami Yesu wamviriye i Gologota, ashimwe Umwami Yesu wamviriye i Gologota. Iyo Yesu atapfira wumva mfite ibizinga, mbese umwambaro wera njye nari kukura he? Ashimwe Umwami Yesu wangiriye i Gologota, ashimwe Umwami Yesu wangiriye i Gologota. Ese waruzi inkuru y'Umwami Yesu, umugabo mwiza w'i Galilaya, ushizeho imitwaro y'abari mw'isi, agahetamishwa n'ibyaha byanjye. Ese waruzi inkuru y'Umwami Yesu, umugabo mwiza w'i Galilaya, ushizeho imitwaro y'abari mw'isi, agahetamishwa n'ibyaha Iyo Yesu atapfira wumva mfite ibizinga, mbese umwambaro wera njye nari kukura he?
byanjye.
Ashimwe Umwami Yesu wangiriye i Gologota, ashimwe Umwami Yesu wangiriye i Gologota. Iyo Yesu atapfira wumva mfite ibizinga, mbese umwambaro wera njye nari kukura he? Ashimwe Umwami Yesu wangiriye i Gologota, ashimwe Umwami Yesu wangiriye i Gologota. Gutoranya ntiyarebye ibikorwa, ngo nivuge ko gukizwa ari imirimo, icyo twakora cyaduhindura abera, keretse kwemera uwagiye i Gologota. Gutoranya ntiyarebye ibikorwa, ngo nivuge ko gukizwa ari imirimo, icyo Akora cyaduhindura abera, keretse kwemera uwagiye. Ibyo dukora byose ni nk'umwana ushushanya, asa n'uhetse umwana akanari igishushanyo, ariko mu rukundo nyina akanamushima, ariko mu rukundo nyina ibyo dukora asa n'uhetse umwana akanari igishushanyo, ariko mu rukundo nyina akanamushima, ariko mu rukundo nyina akanamushima. Ibyo dukora nk'umwana ushushanya, asa n'uhetse umwana akanari igishushanyo, ariko mu rukundo nyina akanamushima, ariko mu rukundo nyina. Ibyo dukora nk'umwana ushushanya, asa n'uhetse umwana akanari igishushanyo, ariko mu rukundo nyina akanamushima, ariko mu rukundo nyina akanamushima. Ibyiringiro byanjye n'Umwami Yesu, ibyishimo mfite nabihawe n'Umwami. Iyo nshima Imana nuko njye nacunguwe, kumenerwa amaraso bintera kuririmba. Ibyiringiro byanjye n'Umwami Yesu, ibyishimo mfite nabihawe n'Umwami. Iyo nshima Imana nuko njye nacunguwe, kumenerwa amaraso bintera kuririmba, kumenerwa amaraso bintera kuririmba, kwitanga ngo apfire bintera kumushima. Icyo niyemeje ni ukuzamukorera, kumenerwa amaraso bintera kuririmba, kumenerwa amaraso bintera kuririmba, kwitanga ngo apfire bintera kumushima. Icyo niyemeje ni ukuzamukorera, kumenerwa amaraso bintera kuririmba.
Haleluya.
Amen.
Tutasimama sote mbele za Bwana
Nous allons nous lever tous devant l'Éternel
na tutaanza makutano yetu mujina la Yesu Kristo.
et nous allons commencer notre réunion au nom de Jésus-Christ.
Tutaanza na Zaburi ya 95.
Nous allons commencer avec Psaume 95.
Tutaanza kwa mstari wa kwanza
Nous allons commencer au premier verset jusqu'au septième.
mpaka wa 7. Tutasoma mujina la Yesu Kristo.
Nous allons lire au nom de Jésus-Christ.
Kujeni tuimbe, kujeni tuimbie Bwana, tufanye shangwe kwa mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele yake kwa asante, tumufanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkubwa na mfalme mkubwa juu ya miungu yote. Mabonde yote ya nchi ni mkononi mwake, pahali pa juu pa milima ni pake vile vile. Bahari ni yake, naye aliifanya, na mikono yake ilifanya nchi kavu. Kujeni tuabudu na kuinama, tupige magoti mbele ya Bwana mwenye kutuumba, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, nasi ni watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Amen.
Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers les rochers de notre salut. Allons au devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques à son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous et humilions-nous. Réfléchissons les genoux devant l'Éternel notre Créateur, car il est notre Dieu et nous sommes le peuple de son pâturage, les troupeaux que sa main conduit. Amen.
Amen. Tutakaa na ndugu Seze wa Kabumba ataongoza ombi.
Nous allons nous asseoir et Frère Seze de Kabumba va prier.
Twongeye kugushimira Data wa twese, Mana ishobora byose.
Tunakushukuru tena Baba sote, Mungu mweza yote.
Tugushimiye ukuntu utwitayeho.
Tunakushukuru kwa namna unatujali.
Tugushimiye ukuntu utwemereye aya materaniro.
Tunakushukuru kuona jinsi umekubali makusanyiko haya.
Mubyeyi, wowe ukoze ibyo, turabigushimiye, izina ryawe rihabwe.
E mzazi ambao umetenda haya, jina lako lipewe sifa.
Mubyeyi, ntabwo tuzatezuka kugushimira, kuko igikuru waduhaye agakiza.
Mzazi, hatutachoka kukushukuru, kwani.